Lisilowezekana. Yaani naongea Kiswahili kigumu mbele ya Wahaya. Nilikuwa najua Kihaya, ningekuhubiri Kihaya leo. Leo saa hii, sasa hivi, muujiza wako uko hapa. Hata kama malango ya ada yalikuwa yamefungwa, leo tunayafungua na unarudi shule, unarudi kusoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu inue mikono, tutakuwa tuimbe huu liko lango moja wazi hilo, beti la kwanza na la mwisho, au tuimbe matatu pale. Tuimbe beti la kwanza, tuimbe hili Yesu ndiye lango hili, tuimbe hili ni lango la raha. Tuimbe tu mabeti matatu. Tuna dakika kwa mujibu wa dakika nilizopewa, muda umeshanibana tayari hapa. Lakini nitaka kuomba na watu leo. Sogeza viatu vyako kule. Anzeni sasa na nyinyi waimbaji, mnasubiri nini? Inua mikono yako. Yesu ni lango wazi. Tukipita kwenye lango hilo, makufuli yote yaliyofungwa yanafunguka. Inua mikono yako, punga mikono, tunaimba. Hebu imba kwa furaha ukipunga mikono yako. Sielewi mambo gani yamefungika kwako. Sijui ni mambo yapi ambayo adui ameyafunga. Unaona mambo yako hayaendi, kimbia mbele mara moja niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye kuna malango yamefungwa, adui ameyafunga, Ajili ya wagonjwa bana hivyo. Haya, kuna mambo gani adui ameyafunga? Kuna mambo gani ambayo adui amekufungia? Lazima malango yafunguke katika jina la Yesu. Wasogee hivi. Kama wewe ni mgonjwa, nikuombe ukae pembeni usubiri kwanza. Kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni malango yako, shida yako ni ya ugonjwa, naomba ukae pembeni kwanza. Kama wewe ni mgonjwa, kaa pembeni hapa hivi. Aha. Watumishi wa Mungu tunaomba, lakini nikuombe na wewe utamke. Inua mikono yako, sema e Yesu. Sema e Yesu, wewe ni mlango wa kondoo na mimi ni kondoo wako. Lango hilo liko wazi kwa wakubwa na wadogo, kwa tajiri na maskini, na mimi ninakuja kwako. Malango yangu yalikuwa yamefungwa, baraka zangu zilikuwa zimefungwa, mambo yangu yalikuwa yamefungwa, lakini leo nimesikia neno lako kwamba wewe ni mlango wa kondoo, na kupitia wewe kwa jina lako malango yanakwenda kufunguliwa. Nachukua hatua kwa jina la Yesu kufungua malango yaliyokwisha kufungwa na adui. Kwa jina la Yesu nafunga malango mabaya. Kwa jina la Yesu aliye hai nafungua malango ya huduma yangu. Kwa jina la Yesu nafungua malango ya baraka zangu. Kwa jina la Yesu nafungua malango ya masomo yangu. Kwa jina la Yesu nafungua malango ya mafanikio yangu ya kiroho na ya kimwili katika jina la Yesu. Nafungua malango ya ulinzi katika jina la Yesu. Nafungua malango kwa ajili ya watoto wangu kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nafungua malango yaliyokuwa yamefungwa kwa jina la Yesu, yafunguliwe sasa. Endelea kufungua malango, endelea kufungua malango, maana unajua wewe ni wapi, ni nini, ni kitu gani. Wakati tunaomba kwa ajili yako, watumishi wa Mungu tuwaombee. Sijui tungefanyaje, wanaoombewa wanarudi hivi, wanakuja wengine, sijui tutatumia utaratibu gani. Endelea kufungua malango, fungua malango, fungua malango katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wewe ni moto ulao. Nafungua malango ya binti huyo yaliyofungwa katika jina la Yesu aliye hai. Malango ya masomo yake yafunguke kwa jina la Yesu Kristo, ada ipatikane. Nafungua malango kwa jina la Yesu aliye hai. Nafungua malango, nafungua malango kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua malango kwa jina la Yesu aliye hai. Nafunga malango mabaya, nafunga malango ya mikosi, nafungua malango kwa jina la Yesu, yafunguke malango, yafunguke kwa jina la Yesu, malango yafunguke kwa jina la Yesu Kristo, malango yafunguke kwa jina la Yesu Kristo, malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya huduma yangu, nafungua malango ya baraka zangu, nafungua malango kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua malango yafunguke katika jina la Yesu. Ukiombewa unaendelea kuomba, unaenda kwenye kiti, wanasogea wengine. Ukiombewa unarudi kwenye kiti, tupeane nafasi, wanakuja wengine kwa jina la Yesu aliye hai. Malango yafunguke, malango yafunguke. Nafungua malango kwa jina la Yesu aliye hai. Malango ya baraka, malango ya mafanikio, malango yoyote yaliyokuwa yamefungwa yafunguke katika jina la Yesu aliye hai. Malango yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Malango yafunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu nafungua malango, nafungua malango katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango yafunguke sasa katika jina la
Yesu, kila kifungo kilicho juu yake na kivunja kwa jina la Yesu. Bwana akufungulie milango ya baraka, ufanikiwe kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Yote yaliyo haki yako upewe katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi, wewe uonaye sirini, namleta baba huyu mikononi mwako. Wewe unajua hata uzazi mzao wake, unajua Bwana familia yake, unajua mahitaji yake ya rohoni, baraka zake zilizofungwa na milango iliyofungwa. Kwa jina la Yesu naivunja milango yote ya kuzimu ambayo imefungwa mbele yake, naivunja kwa jina la Yesu.
Toka pepo kaburi kwa jina la Yesu Kristo, toka.
Nafungulia baraka zake, milango iliyo wazi mbele yake, milango ya kufanikiwa, milango ya kuinuliwa, milango ya kupandishwa, milango ya kupanda viwango vya kiroho kwa jina la Yesu.
Kemeeni pepo huyo. Wekeni hapo mkemee pepo.
Milango ya uchumi namba ikafunguliwe mbele yake na juu ya watoto wake, ugonjwa wake unakuwa kwa jina la Yesu.
Wekeni hapo mkemee pepo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamwamrisha
Nakamata kila kitu kinyume na natamka baraka na Bwana akubariki katika jina la Yesu, wewe na
Funguka kwa jina la Yesu. Na kuagiza kuachia, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, shuka kuzimu, achia, toka wewe, toka.
Kama kuna mgonjwa, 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 hata kama umeambiwa hospitalini usubiri kufa, Yesu ni mkuu wa uzima, hutakufa.
milango ya baraka na neema kwa jina la Yesu.
Biblia inasema sitakufa bali nitaishi. Kataa kufa, kataa ugonjwa, kataa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu namleta mwanamke huyu mikononi mwako. Ewe pepo, pepo kansa, kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia mapafu, roho ya mauti, roho ya kifo, kwa jina la Yesu Kristo na amuru na kuamuru, toka ndani, toka kwenye mapafu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kukemea kwa jina lipitalo majina yote, na imimina damu ya Yesu kwenye mapafu mwanamke huyu, apokee muujiza, apokee uzima kwa jina la Yesu Kristo, afunguliwe. Pepo kansa toka, pepo mauti toka, kwa jina la Yesu. Bwana asafishe kwa damu ya Yesu, mapafu yatakaswe, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo kansa, pepo kuzimu, pepo wa uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, achia mapafu, mapepo ya ukoo, vikao vilivyokaa kuleta mapafu, kuleta kansa, toka kwa jina la Yesu Kristo, afunguliwe awe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, wewe pepo, pepo kisukari, pepo kuzimu, pamoja na vikao vilivyokaa kuunda tatizo la sukari kwa mwanamke huyu, kwa jina la Yesu na kuamuru, chomoka, toka! Nafuta vikao vilivyokaa, nafuta wajumbe wote, nafuta dokumenti zote zilizowekwa na tangazo lililowekwa katika ulimwengu wa roho kwamba mwanamke huyu ana kisukari. Tunafuta sukari kwa jina la Yesu Kristo, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe sukari, toka kwa jina la Yesu.